Ya TV yako, basi tafuta kalamu na karatasi uweze kuandika kile ambacho tunajifunza kila siku hapa Jumapili. Dokta, karibu sana na hongera kwa kuwahi.
Asante sana brother, asante sana.
Tuendelee pale ambako tumeishia Jumapili iliyopita, tuendelee mbele pale.
Thank you. Asante mwanangu.
Karibu.
Ndugu mtazamaji, twawasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulikuwa tunaongelea mama na baba wenyewe, majirani hao inabidi waishije ili wawe majibu katika familia, katika jamii, ili tujenge pia jamii iliyo bora, taifa lililo bora na dunia iliyojaa mantiki na amani. Well, tulitaja mambo manne nyeti. Leo ingekuwa vyema tuyanyoshe wakati Brother Jimmy anatuandalia mstari wa kusoma wa Efeso 6:1-4, lakini awali hapo tunakumbushia mzazi kwa mzazi, mume na mke, kujenga heshima ni kuwa na fikra chanya, fikra majibu, mtazamo wa majibu. Kiri kwa uchanya, simamia ahadi zako. Ukisema ndiyo maanisha ndiyo, ukisema hapana basi sema hapana. Na ndivyo hivyo tulisema mwisho, chelewesha majibu. Anayetembea na majibu ndiye mgomvi. Akisemwa anahisi vibaya, ana respond papo kwa papo, anajibu vibaya. Ndugu zangu, kuwa majibu na kutembea na majibu ni mambo mawili tofauti. Jibu ni jibu hata lisipotamkwa. Kweli ni kweli hata isipotambulika. Ndio maana kweli haitetewi. Mara nyingi utakuta watu tunatengeneza debate, mjadala mbalimbali, tunapambana kuhusu dini. Ni ujinga wetu tu ndio unatusumbua. Ndugu zangu, Mungu hatetewi. Mungu ana uwezo mkubwa wa kujitetea mwenyewe. Sasa sisi tunafikiri Mungu anatetewa, kwamba tuliwekwa dunia hii, hasa watumishi wanaotumikia Mungu, tuliwekwa ili tumtetee Mungu. Ndugu zangu, Ibrahimu hakuwa na padri, hakuwa na mchungaji, hakuwa na sheikh, hakuwa na kanisa au msikiti, lakini baba yetu wa imani. Hata ukitazama anga tu unaweza ukasoma ukuu wa Mungu. Ukiangalia bahari unaweza ukasoma ukuu wake Mungu muumba. Sio lazima ufungue Biblia, Qurani ama Talmud, vitabu vile vya dini, lakini ukiwa focused utasoma hivyo vitabu ili upate principles, kanuni kwa uhakika. Lakini kumjua Mungu na kumwamini ipasavyo alivyoviumba vinatosha. Now, ili uheshimike na mume au na mke wako, mtazamo, majibu, mambo yakiwa yaendi, umuonyeshe mwenzako kwamba yataenda. Hata basi nasimamaga pia, hata ndege natua. Kutua ni kufanikiwa pia, sio kupaa tu. Kusimama ni kufanikiwa pia. Dereva yeyote mwenye mantiki anajua kitengo mojawapo maalum katika gari sio gia tu kukanyaga accelerator na unakwenda, bali kukanyaga breki pia na inashika. Kusimama maishani pia ni muhimu katika maisha, sio kula tu, kutoa pia chakula chooni ni muhimu, ni sehemu ya afya pia. Sio kufanikiwa tu, kufeli pia ni sehemu nyeti ya mafanikio. Bwana Yesu Kristo tunayejidai naye msalabani alionekana amefeli, amepigwa misumari, amekufa, lakini ndio ushindi wenyewe. Mwenye hekima yoyote anaelewa kwamba most of the time ushindi wa kweli ni wakati tunafeli. Mimi nayeongea mbele yako ni some of my failures, yani jumuiko wa kufeli kwangu katika maisha, kimapito, kimitazamo, kielimu na kadhalika. Mambo yote yale ndio yamenifanya niwe mwalimu kama nilivyo, kwani kujifunza, unajifunza vyema kwa mambo uliyo experience. Watu ambao wamefanikiwa tu tangia azaliwe, mambo yanaenda vizuri tu maishani mwake, ni watu ambao hawana break maishani, na ndio watu wanaoishiaga kuwa addicted na mambo. Anaweza kuwa mlevi madawa ya kulevya, anaweza kawa mlevi wa vinywaji, anaweza kawa mlevi kwa namna moja au nyingine, ili akwepe dhamiri yake kumshtua au kumshtumu kwa mwenendo wake. Anayekubali pain Anayekubali shida naye anakwenda. Develop mtazamo chanya, kiri chanya. Ndugu mzazi, unawaambia watoto, unaona kwamba baba hataki kuwalipia ada maksudi, we mama uweze kuwalipia ada. Tunaongelea equality, kwamba haki sawa. Kwa nini haki sawa? Haki sawa ina maana gani? Haki sawa ni chanya kabisa. Mungu alituumba sawa, mume na mke, tuliitwa wote mtu. Kwa hiyo hata mama unaweza kuwalipia watoto ada, sio wajibu wa baba, na serikali tuamkie hapo. Haki sawa ina maana hata mama anaweza akafanya kazi, analisha pia familia yake, anasomesha pia watoto wake, lakini nakuwa balaa, laana ile imegoma kuondoka. Mama akilipa ada ya watoto mwaka mmoja ni mziki wa miaka hadi Yesu arudi. Akilisha nyumba leo, anakwenda kuongea na rafiki yake, huyu chakula hamna, mimi ndio nimewalisha. Lakini baba akifanya hivyo mzigo asikii. Ndugu, kama haki sawa, tushtukie pia sekta hizo. Wanamuziki mnaotengeneza muziki, serikali pia ingilia kati. Tuanzie hapa kwetu Tanzania, tuangalie itakwendaje kwingine. Kama wamevaa nusu uchi, wavae wote nusu uchi, wanaume kwa wanawake. Kama wamevaa nguo sawa, wote wavae sawa. Sio mwanamke avae kama burudani, kiburudisho, alafu tunapunguza hadhi ya jamii, kwani mwanamke ndio anashikilia hadhi ya jamii, na anayepunguza hadhi ya mwanamke sio mwanaume, ni mwanamke ambaye ni mke tu. Tusomee hapo kwanza ili twende kabla referee hajaingilia kati. Ndugu mtazamaji, leo tulipromise tutaongelea watoto. Sasa tunakuwaje sisi wazazi kwa watoto? Kwani tulisema ni repetition, mzazi kwa mzazi, mtoto kwa mzazi, mzazi kwa mwana, ni repetition hiyo inazunguka. Brother Jimmy atusomee hapa tupate mwanga kidogo, halafu tutiririke.
Wafalme wa Efeso.
Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naomba ndugu tegee sikio ili tupate picha kwa pamoja. Thank you.
Maandiko yanasema hivi: Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Mstari wa 4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye.
Hiyo unasoma wapi?
Waefeso.
Hebu tuangalie.
Si Waefeso, dokta.
Sura ya ngapi?
Ya sore.
Sura ya 6.
Ngoja Ngoja hapa.
Waefeso 6.
Kwa
Ndio nashangaa mbona inakwenda mbinguni sana.
Tuendelee kwanza dokta.
Yeah, ndugu mtazamaji, bado Jimmy atatusomea hapa. Nadhani wewe nyumbani umeshaipata kama una Biblia.
Haya, Waefeso ngapi?
Tunatumia kama ya Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi 4.
Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Okay. Enyi watoto, hii sasa imekaa vizuri. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki.
Hapo hatuongelei wazazi wa kimwili. Mstari wa kwanza sio wazazi wa kimwili, wazazi katika Bwana. Yule ambaye anakuongoza msikitini, kanisani, anayekuongoza kwenye sinagogi, ndio kiongozi wako wa kiroho, ndio mzazi wako katika Bwana. Inabidi mtii. Unamtii sio kwa sababu yeye amekuamrisha, bali anaongea na wewe kwa niaba ya Mungu. Unapotii mambo anayokuambia, unatii ambayo Mungu anasema. Akitaka kukuelekeza, kukuongoza kama baba wa mwili, usitii, kwa sababu pale utii hautakiwi. Baba katika wazazi wako katika Bwana.
Naomba niweke msisitizo tena hapa.
Mstari wa kwanza hiyo.
Kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki.
Katika Bwana ndio haki. Manake ni haki kwa sababu huyu anaongelea Mungu, ajiongelee yeye. Sio kwamba nakwambia binuka unabinuka, lala chini unalala chini, kwa sababu ni mzazi katika Bwana. Efeso 6. Ndugu, mzazi katika Bwana ni yule anayeongea kwa niaba ya Mungu, anayekuambia asema Bwana, sio mimi. Lete sadaka, lete pesa, lete fanya hivi, mimi mzazi wako katika Bwana nasema. Hapana. Mtu akupe maelekezo ambayo asema Bwana. Mungu anasema hivi, Biblia inaandika hivi, Qur'ani inasema hivi, ndio asema Bwana, ndio mzazi katika Bwana.
Sio anayekupa mawaidha ya kwake na ubunifu wake.
Mstari wa pili. Waheshimu baba yako na mama yako.
Hapo mwili sasa.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Hapo sasa wazazi wa mwili, sio kuwatii bali kuwaheshimu na mama yako.
Baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
Maana yake, thank you very much indeed brother. Amri ya kwanza yenye ahadi.
Ahadi.
Ndugu mtazamaji, ukimuona mtu awaheshimu wazazi wengine alafu anasema anaheshimu baba na mama yake, ni msanii huyu, anaumwa, kichwa chake hakiko sawa. Kama ulimheshimu baba yako na mama yako, kama unamheshimu baba na mama yako, mama wote wa dunia utawaheshimu. Mimi nayeongea mbele yako nilimheshimu baba na mama yangu. Na kama unavyotazama TV sasa hivi, kama wewe ni mzee ambao una umri wa kuweza kunizaa, utakuwa unanifurahia. Furaha unaosikia moyoni mwako ni kwa sababu mimi nakuheshimu mzazi kama nilivyoheshimu mama na baba yangu.
Mstari wa tatu.
Nakumbuka kabla hujaendelea, mama aliyetuzaa, mama yake ndugu yangu Ruge Mutahaba, Bwana mlaze salama, ndiye sisi sote, lakini ataendelea kudumu, kwani hata sisi kukaa hapa Ruge ameplay role major.
Sawa dokta. Yes.
Sasa mama aliyemzaa Ruge Mutahaba, kabla Bwana hajampumzisha, nilikuwa naongea na Ruge, akaniambia, Dokta, ngoja ongee na mama, ni fani yako mkubwa sana. Mama hapa, ongea na mama. Ni siku mojawapo ya furaha kubwa kwangu. Naongea na mama, akaniambia, we mtoto unanifanya nichelewe, nikimbie kanisa sasa, na kusubiria pale Chomoza, unachelewa. Mama aliyemzaa Ruge Mutahaba ambaye amenizaa pia.
Ruge Mutahaba.
Sasa mama yetu huyo alikuwa ananifurahia kwa nini? Sio kwa sababu nina ma PhD ndugu, kwa sababu alikuwa na feel kabisa huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu anayeniwakilisha vizuri. Wazazi wengi, mimi watu wanaonikubali asilimia kubwa sio vijana, ni wazee, kwa sababu nawawakilisha wazee, wazazi wangu, nawapenda na nawaheshimu, nawawakilisha ipasavyo kama nilivyoheshimu mama na baba walionizaa katika mwili. Mama yeyote duniani ni mama yangu, ni baba yangu. Bwana Yesu alisema wakati Maria na Yusufu walitaka kuclaim parenting kwake, kwamba parenthood, wakiwa wanasema wazazi wako wanakutafuta, anasema wazazi wangu nani? Ni yule anayetii, anayesikia na kutii sauti ya Mungu Baba yangu. Ndugu zangu, tegea sikio usikie vyema. Anayeheshimu wazazi amewaheshimu wazazi wako. Usiseme mimi namheshimu baba na mama yangu walionizaa, baba wengine mtaani waheshimu. Ni msanii wewe, hujawahi mheshimu mtu. Na ukiwa na conflict hapo, siku zako finyo. Ukiishi siku ndefu, siku ya maisha haswa ni 2 3. Utakuwa na, unajua siku haswa ni usiku na mchana. Kuna watu siku zao ni usiku tupu. Unaita hiyo siku? Wakati usiku ulikuwa peke yake, haikuwa siku. Unaishi maisha siku, siku yako ni giza nene, hauoni mwanga wa kupata raha, upati jua kuvuna, kisa hujaheshimu wazazi. Usizani kwa sababu umeishi miaka 60 au miaka 70 ndio unaishi siku nyingi. Siku ya kuishi ni usiku na mchana. Kuna watu usiku tu hujaishi, labda siku ilikuwa moja tu, mbili tu.
Mstari wa tatu. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Mstari wa nne na wa mwisho.
Hapo ndio tutakaa hapo sasa.
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Njia pekee wazazi tunavyoweka watoto vizuri ni kuwalea katika
Hapa nasema hivi, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
adabu na maonyo ya Bwana. Ndugu, wazazi wangapi leo, ili ujipime kwamba umefaulu kama mzazi, una uwezo wa kumkosoa mtoto wako? Una uwezo wa kumuonya mtoto wako? Ukisikia mzazi anaongea na mwanaye, nguvu anaokusanya ni bonge la tatizo. Mama akitaka kumkosoa mtoto wake inabidi akusanye nguvu, kwa sababu anajua kabisa hapa na face upande wa yani shetani ya maisha yangu. Baba ili aongee na mtoto wake anakusanya nguvu. Namshukuru Mungu, sisi tumezaliwa 10.
Du.
Baba yangu mzazi alikuwa akiwa anaongea na mimi ndio anatulia, lakini akiwa anaongea na ndugu zangu wengine inabidi ajiandae kwa sababu hali ni tete. Na leo tunaona matokeo katika familia nzima. Ndugu mtazamaji, mzazi utakiwi kuprovoke mtoto wako. Njia pekee watu wanafikiri provocation ni wakati unamkosoa, unamkaripia. Nasema muwaonye, muwaonye.
Mm.
Mimi naongea mbele yako, mama alikuwa ananiburuza kwenda shule. Mungu ambariki mama yangu, yani atapendwa daima wazazi.
Mm. Mhm.
Yani mama alikuwa ananishika na fimbo anipeleka shule. Nilikuwa sitaki shule, mbona nikae nyumbani, sitaki shule kabisa.
Du.
I'm telling you.
Mhm.
Mama ananiburuza, uniform imeshachafuka. Hapo ni darasa la shule ya kwanza, darasa la kwanza hilo, shule ya msingi.
Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, katika maisha haya mzazi inabidi uwe na uwezo wa kumkaripia mtoto wako akikosea, kumnyoosha endapo atakuwa na kasoro kwa amani, kwani mtoto inabidi amheshimu mzazi moja kwa moja. Mtoto hatakiwi kupaza sauti mbele ya mzazi wake, hatakiwi kuonyesha kejeli ama dharau kwa mzazi wake. Now, brothers and sisters, Brother Jimmy mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, kama mzazi elewa ya kwamba respect inayotembea hapa ni psychology.
Mm.
Sasa pale tulisoma maandiko matakatifu, sasa psychology, relation iliyopo kati ya baba na mama, respect ndio inatembea.
Mm. Mm.
Tulisema sio honor, ni respect. Inabidi iwe merit. Mtu unayemrespect inabidi astahili. Mtoto yeyote aliyelelewa vyema na wazazi ni yule ambaye alipewa zawadi akistahili, alipewa urithi akistahili, sio kwa sababu alizaliwa wa kwanza ndio anakuwa mrithi. Tunakumbuka hata asipotamka, lakini ilisomeka aliyemwakilisha vyema Yakobo ni Yusufu ambaye alikuwa mtoto wa 11. Aliyemwakilisha Mungu vizuri katika mitume ni Paulo ambaye alikuwa wa mwisho. Ndugu mtazamaji, una watoto, watoto uliowazaa moja kwa moja wapo, na kuna watoto ambao kama Elieza ambao hujamzaa moja kwa moja, lakini mtoto Mungu amekupa pia. Inabidi ushikilie kuelewa, usimheshimu mtoto endapo hatastahili. Tunafeli hiyo kati ya wazazi kwa wazazi, lakini kwa watoto tunajitahidi. Wazazi kwa wazazi hawaheshimiani, hawana respect, lakini wana respect watoto wao, na worst wanawapa honor. Kwa sababu mzazi usipo respect mzazi mwenzako, utamheshimu mtoto, kwani umelaaniwa. Ndoa inafanya taraka nyingi leo, wazazi wote wanagombania watoto. Kumbe yule mtoto unayemshikilia kwenda naye ana sura yako na sura ya baba yake, ana sura yako na sura ya mama yake. Unamng'ang'ania, unafikiri mama yake umtaki, lakini unamtaka huyo mtoto. Auoni masikio yale, si ni yeye yule ambaye ulikuwa hutaki? Huoni sura hii kasura ya yule mwanaume ambaye umemkataa? Watoto sio wa kung'ang'ania, wamezaliwa kwa baba na mama, wamejumlisha genes. Inabidi kuacha uhuru kati, dunia ijui hilo. Ndugu zangu, majibu ya maisha sio mahakamani. Mahakamani kuna majibu ya kisheria zilizopangwa na watu.
Eh?
Majibu ya maisha yako kwa Mwenyezi Mungu na yameandikwa ndani ya universe. Kila mwanadamu umezaliwa, majibu yale yapo pale. Ndio maana unasikia hatia endapo utakwenda kinyume. Mara ngapi watu kesi imekatwa mahakamani, judgment imetoka kabisa, umepewa haki wewe, lakini unakwenda chooni unajuta, unalia kwamba mziki huu unatapelekaje? Kwani mwongo anajua yeye mwongo, ijapokuwa sisi tunaona tukazani ni kweli.
Mm.
Mungu anajidanganya mwenyewe.
Mm.
Ndugu zangu, tuwe macho. Tutafunga ukurasa leo kwa kusema hivi: mzazi yeyote inabidi ujifunze kumtendea mtoto akistahili, akiwa anakuheshimu umtendee. Kama hana heshima usimsogeze karibu na wewe, Kwani mtoto anayefanikiwa sio yule anayesogelewa na wazazi, bali mtoto anayewasogelea wazazi. I'm gonna say that again. Mtoto anayefanikiwa sio anayesogelewa na wazazi kama ilivyo leo. Ndugu wazazi, tunaharibu jamii, hatumwakilishi Mungu ipasavyo. Tuondokapo tunaacha bomu tupu katika dunia. Serikali zinateseka mno. Tulikuwa majambazi, katili, wezi, wahalifu, kisa wazazi tunavuruga. Asiyestahili, mtu ambaye amtii Mungu, baraka iweze kuambatana naye. Tunawalaani watoto wetu kwa kuwalea vibaya. Astahili, anatenda vibaya, unamuomboleza, unamconsole, unamfariji. Mwanangu, sio na wasiwasi, ni binadamu wewe tu, ni makosa tu ya kimaisha. Mungu hafanyi hivyo. Ukikosea sio kama tunavyoona leo. Unajua unabii mwingi ni kushambulia wachawi tu, lakini watu wenyewe ambao wako irresponsible. Ukiwa unaona shetani kila hatua za maisha yako, elewa ya kwamba Mungu alishakuacha muda mrefu. Ayubu alielewa hilo, alikuwa anamuona Mungu kila sekunde kwa sababu he behaved responsibly. Ukiona mtu hataki kuwajibika, ndio anasakizia wachawi, nimerogwa, nimefanyiwa hiki na kile. Matajiri haswa hawana time for that. Tunafunga ukurasa leo kwa sababu ya muda, ili panapo majaliwa next week to summarize ipasavyo. Ndugu mzazi, mtoto asiye kuheshimu isolate. Mtoto akikosa nidhamu umweke pembeni, umweke kando. Usimsogelee mtoto, utamuasi. Ni sawa na kumvulia nguo. Mtoto akusogelee, anajenga zana ya baraka. Hata Mungu alipoleta uokovu kupitia Kristo, alitengeneza msalaba, sio msalaba utufuate, bali sisi turudie, tufuate msalaba. Mzazi, mtoto asiyetii, asiyeheshimu, hata katika urithi usimuweke, na Mwenyezi Mungu hata kuhukumu. La sivyo utamuheshimu, utajuta vibaya mno, kwani lazima uwe hai ukiwa unashuhudia majanga yale kabla hujaondoka dunia hii. Bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Penda mtoto, mnyoshe, akikosea umuonye kwa amani yote, akiwa ana heshima kwako ama kwa wazazi wengine, hana heshima, usimhesabu mrithi wako, kwani wewe utafanya mtu asiyestahili akae kwenye kiti cha enzi. Manake you working against God and the laws of the universe. Karma unataka kupindua, madhara yake yataanzia kwako. Shoti kitoka inaenda pia kule ilikoanzia. Tumefika mwisho kwa leo. We love you dearly. Tuwapenda daima na kila leo tutawapenda. Asante kwa kutuombea vile vile, ili Bwana azidi kututia nguvu tuendelee kuongea kwa niaba yake. Ee Bwana Mungu, ubariki Tanzania na Afrika, ubariki Afrika Mashariki na uongozi wetu wote. Amani yako idumu hapa nchini na nje ya nchi. Wabariki watu wako wote. Amani na upendo wa dhati, utii na heshima. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Tukiwa tumebakiza miezi miwili, usiache kuiombea Chomoza na wala usiache kuiombea Clouds Media Group. Nafasi waliotupatia ya sisi kuwepo hapa, tunawasaidia watu wengi. Kwa hiyo ombea Joseph Kusaga mwenye maono, mwombee Sheba Kusaga, watendaji wote humu chini, iombee kwa nafasi yako. Aidha wewe ni Buddha, Islamic, Mpentekoste, Mpagani, wherever, una dini yoyote, usiache kuiombea Clouds, lakini pia kuiombea madhabahu hii ya Chomoza. Dokta, acha tuweke nukta hapa, tumkaribishe mtumishi wa Mungu Wakati sisi tunakula break hapa.
Thank you.
Thank you so much, doctor.
I appreciate it.
Thank you, Evans.
Thank you.